Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Februari 19 mwaka wa 2025. Nini tunakuandalia mchana mwa leo? Kile ambacho tumekuandalia ni kuhusu hali ya mji wa Kamanyola unaopatikana kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda. Ukitoka upande wa Kongo utaingilia kwenye boda ya Bugarama ili uingie nchini Rwanda. Mji huo wa Kamanyola wasemeka kwamba umeanguka mikononi mwa M23 RDF, jeshi la Rwanda upande mmoja, lakini upande mwingine inakanushwa kabisa na wazalendo ambao wanafunga kamba kabisa kuzuia M23 RDF kuweza kushuka kwenye bonde la mto Ruzizi au kushukia maeneo ya Kamanyola kwenda Luvungi, Sange hadi vile Uvira na kuelekea kwenye tarafa la Fizi. Hata hivyo, imeonekana kwamba kuna matangazo yanayotofautiana kuhusu mji wa Kamanyola kutekwa na M23 RDF au la. Nani anayesema ukweli? Nani anayedanganya? Je, ni mitandao ya kijamii au hapana? Ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Kuna Nini News, tunakuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata habari kamili kutoka sehemu ambako ndiko kunatajwa kwamba hawa wamedhibiti au hawa wako bado pale na wanasimama kidete. Utafata mahojiano na mmoja miongoni mwa wale wazalendo kama wanavyoendelea kutia kamba na kukataa kabisa kuzuia adui asiweze kuvuka. Ila ambacho nitakuomba usiweze kuondoka kabla hauja subscribe, usiondoke kabla hauja hacha comment yako, usikose kulike na vile vile usikose kushare kwa wengine, yaani kupartager. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu, na moja kwa moja tunakuomba, tunakualika uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Na bila ya kupoteza muda, moja kwa moja tunaenda kujiunga na mzee huyu anayepatikana kwenye uwanja wa mapambano na ambaye mwenyewe anapatikana kwenye bonde la Ruzizi na ni sehemu za kutoka Kamanyola hadi Luvungi kuendelea Sange, Uvira na kwingineko. Na yeye sehemu ambako kunasemeka kwamba kumeweza kutekwa na wapiganaji wa RDF jeshi la Rwanda, mwenyewe amekataa katakata akisema ni wao wako sehemu hiyo na wao ni wazalendo. Hivi kiongozi, karibu kwanza, ambaye tumebana jina lako, tupe picha halisi ya hali kuhusu mji wa Kamanyola. Kamanyola huko mkoani Kivu ya Kusini, tarafani Walungu, iko mikononi mwa nani kati ya RDF jeshi la Rwanda pamoja na wazalendo kama vile jeshi la taifa? Karibu kwa idhaa yetu ya Kiswahili ya Kuna Nini News.
Ndiyo bwana journaliste, jambo kwanza. Kulingana na habari zinaendelea kuvuma katika mitandao, watu wanaendelea kusema sema mambo ya uongo. M23 iliingia Kamanyola, iliingia Kamanyola. Hiyo ni mambo ya uongo, ni mambo ya uongo kabisa. Juu wao wanatumikisha mambo ya kimtandao kwa kuogopesha watu na kwa kutangaza mahabari ya fasi yenyewe wayafika, kisha wanaanza kusema sema wanafika. Lakini kuanzia Kamanyola kuendelea, yani hizo fasi zote tunafunga kabisa, hakuna kwenye adui anaweza kaingilie, hapana, hakuna kabisa. Ni sisi tumemiliki hiyo fasi yote mpaka kuendelea mpaka Fizi yote mzima, ndio.
Lakini hata hivyo kuna uvumi, yaani fununu, kupitia haswa video zinazozunguka pamoja na audio kwamba mji wa Kamanyola uliweza kutekwa na wapiganaji hao wa M23 RDF jeshi la Rwanda, na hiyo ni tangu siku, ilikuwa ni siku ya Jumanne jioni kwamba M23 RDF jeshi la Rwanda waliweza kuingia katika mji huo majira ya jioni, hata kukonekana dagari askari wakivalia sare ambazo hazifanani kabisa na zile ambazo jeshi la serikali ya Kongo huvaa au wazalendo huvaa. Na nyinyi mnasema kwamba nyinyi ni wazalendo, wale ambao walionekana na ambao wanapelekea watu wengi kuzusha uvumi kwamba ni M23 wanaoingia sehemu za Kamanyola ni watu gani? Kiukweli ni watu gani? Sasa ikiwa unaweza kuangazia wakaaji pamoja wasikilizaji na watazamaji wa Kuna Nini News, ni watu gani hao ambao walipelekea uvumi uende kwamba adui ameingia katika mji wa Kamanyola tangu Jumanne ya tarehe Februari 18? Karibu tena.
Bwana journaliste, kulingana na hiyo habari, hiyo ni mambo ya uongo, hiyo yenyewe inavuma kwenye mitandao. Bo, hiyo siku nasema wenyewe waliingia na sare za kuvalia zenye ziko tofauti na sare za wazalendo na wa serikali. Ni wasoda wa Burundi walikuwa na sare zingine za tofauti na hizi za Kongo. Ndo maana wakati wanaingia usiku watu wakachanganyikiwa, ndo wakawaza kwamba labda ni M23 ndo wanaingia, kumbe ni hao hao. Na kulingana na hali zenye ziko, tunajua kwa sasa kuko mambo yenye inaendelea kuvuma kuhusiana na wasiwasi yenye inaendelea kutanda ya mingi kulingana na gisi wazalendo wiko wanafanya, wakiona hao wenyewe wanakimbia, wanawaambia waache vitu vifaa chini ili wao waende tu wakiwa tu huru. Hiyo inasaidia watu wakuwe na woga wingi, na ndo sababu unakuta mahabari ziko nakuwa hapa na hapa, wakisikia masasa wanasema au walishaingia hapa au walishaingia hapa, wakati hawayaingia. Na ndo sababu hiyo mahabari za uongo ziko za mingi kila fasi, baadhi ya mafasi zingine tofauti na tofauti. Ndo hiyo ndo habari kamili hiyo kabisa.
Yaani unaweza kuhakikishia watazamaji pia wasikilizaji wa Kuna Nini News kwamba gari zilizoonekana na askari walioonekana kwenye gari hizo majira ya usiku kukiwa giza, sio M23 RDF walioingia Kamanyola, lakini ni askari wa jeshi la Burundi ambao wanapatikana sehemu hiyo wakiwa vile vile na wazalendo kwenye mtandao wa bonde la mto Ruzizi, wala sio M23. Sijui, msamahani labda kurejelea swali hili mara mbili mara tatu. Unahakikishia wasikilizaji na watazamaji wote wa idhaa hii ya Kiswahili ya Kuna Nini News kwamba M23 RDF kama vile AFC hawakuingia katika mji wa Kamanyola siku ya Jumanne ya tarehe Februari 18, bali walioonekana na ambao raia au wakahaji hawakuwafahamu bayana kwamba ni akina nani, wakafikiria ni M23, lakini ni dhahiri walikuwa ni askari jeshi wa Burundi.
Sawa sawa bwana journaliste. Kenye naweza nikakujibu hapo na kukwambia ni kwamba unapaswa uambie population, yani raia, wasikuwe na woga, wasikuwe na woga. Yaani cha ukweli na cha kukamilika ni hicho kenye nilikwambia. Kulingana na sare za kuvalia ndo zilichanganyisha hapo, ndo wengi wakaanza kufanya hiyo nani ya kuwaza ni M23 ndo wanaingia, kumbe ni sisi kwa sisi. Ndo hiyo. Na kingine naweza nikakwambie kuanzia Kamanyola kushuka Luvungi, Sange, unashuka hadi Uvira, Fizi, mambo yenyewe mnaweza mkasikie ya masase ingine ni kuhusiana na hiyo hiyo mtataruko yenyewe nilikuambia kuhusu kuachiana vitu, ndo iko na hiyo ndo iko inaleta mawasiwasi za mingi mobatu, na unakuta kila mtu analeta zake habari tofauti tofauti za habari zenye haziko za kuaminika, na habari zenye ziko wazi ni hizi zenye nakuambia kabisa, hakuna Hakuna, watu waache boga, ni mitandao ndo wanafanya kwa kumanipule watu kwa kufanya mavideo banazitengeneza, kisha wanaanza kusukuma kwa kuogopesha watu mahali walipo. Asante.
Basi msamahani, kabla tuweze kuachana na mada hii na tuendelee na mengine, wacha tugusie labda kwa mara ya mwisho swali hili kuhusu uvumi ulioko. Umezungumza video zinazotolewa ni video za adui. Adui anaendelea kufanya propaganda ili kuleta hofu miongoni mwa wakaaji, haswa wa mkoa wa Kivu ya Kusini, na wale ambao askari walionekana usiku ni askari wa Burundi ambao wakaaji hawakuwafahamu na kufahamu zaidi sana kujua namna gani ya kuwatofautisha. Lakini mchana mwa Jumatatu leo hii ya tarehe Februari 19 mwendo wa saa 12 adhuhuri, wakati wa matangazo ya Deutsche Welle, imesikika kupitia mwandishi wao walioko mjini Bukavu kwamba mji wa Kamanyola uliweza kuanguka mikononi mwa adui siku hiyo ya Jumanne. Hata kukawa mkaaji aliyoko maeneo hayo ambaye aliweza kuthibitisha kwamba adui ameingia, na nyinyi vile vile munapatikana sehemu hiyo, munaendelea kukanusha. Cha muhimu ni kuangazia wasikilizaji na watazamaji, pia wakaaji kwa ujumla waweze kufahamu bayana nini hivi sasa kati ya wale wote wanaovumisha habari na nyinyi ambao mnapatikana kwenye uwanja wa mapambano, wakaaji wafahamu nini au ujumbe gani ulionao kuhusu habari zote hizo zinazotolewa, nini washikilie zaidi kwamba ndiyo habari za kweli.
Bo kenye neza nikakufahamishe kwa sasa bwana journaliste ni kwamba habari zinavuma ni kulingana na gisi hawa wanatumikisha tekniki ya teknolojia ya kwa sasa inasumbua watu kwa sasa. Hata unaweza kuwa na nguvu ya kugombana kulingana na teknolojia wanatumikisha ya teknolojia ya kwa sasa, ile inachanganisha watu, unakuwa jikuta hofu inatanda kati ya watu. Ila kusema kweli, huku kote kwenye na kuambia hakuyafika M23, ila ni wale wale tu wa serikali wenye wanatoka Bukavu mukukoya, ili wakifika fasi kwenye kuko mabariere zetu, ndo wakati tunawaambia waache masilaha chini puke waende zibakie zisaidie wazalendo kwa kutetelea nchi, na hapo hapo ndo masasi iko inasikilika. Pia kuko pointi ingine nitaka kukuuliza, kuko watu saa vile marahia wengi zile mafasi huko wanakuwa huko ndani ya manyumba. Sasa wakati watu wakisikiliza ile habari wanawauliza, wakati wanawauliza wataleta habari tofauti juu ni watu wenye hawako nje kwa kufuatilia ile mahabari juu nao utakuta wanapata ile mahabari kuma mitandao juu hawarusike kutoka nje wakati ya ile maboga ile uhofu yenye inatanda ndani ya watu. Ndio sababu unakuta habari zinavuma hivi na hivi zenye hazina ukweli kamilifu, ila ukweli wa ukweli hakuna M23 ishafika huko kote, hakuna, ila tu ni habari zenye zinavuma ndo zinafikisha watu kusema kwamba M23 ishafika. Kama naweza kumbuka juzi jana masasa ililia Fizi na wakasema deja M23 ishafika. Me hiyo yote ni hiyo hiyo tu, na hiyo hiyo ndo iko naleta hofu mu watu. Naona niko nakwambia mambo na ubayana wenye uko wazi ni huo kabisa, hakuna yenye ilishafika, ila ile utata tu ndo yenye iko pale, na hiyo kulingana na teknolojia yenyewe wanatumikisha ndo iko naleta hofu mu watu na kuwaletea habari za uongo za mingi. Asante sana bwana mtangazaji.
Asante sana kiongozi. Basi kwa kumalizia tu, ningependa kujua kutoka kwako, kadiri mnavyojipanga nyinyi na ukanda au tuseme kwa namna nyingine kamba mnayoiweka kabisa, muna imani au adui hatavuka kabisa, hataingia au kukanyaga bonde la mto Ruzizi? Ujumbe tu wa mwisho labda.
Ndiyo, Kwa gesi tunajipanga na waza kwamba wenye wanatukawisha tu ni hawa hawa wenye tunawaambia watuachie vifaa, kisha wanatupotezea muda kwa kukataa yao, hiyo inatupotezea muda na ndio sababu tu tungali, lakini tunawaza kama kwa gesi tunajipanga, hapana kabisa, hao hawatavuka hata, na hatutakubali hata chembe kidogo ya Kongo yetu ikamatwe, hapana. Ila nawaza tuko na safari mpaka ya kuingia Rwanda hadi Goma, pia kukomboa maeneo zote zenye zinakamata hao maadui. Nawaza hiyo ndo habari kamilifu ndo iko nao, tunangoja tu mipangilio midogo kitu hapa kadogo kwa mambo tunatengeneza, kisha tuanze kazi kwa umoja.
Ndugu mtazamaji, kama unavyosikiliza huyo mzee anayepatikana kwenye bonde la mto Ruzizi huko mkoani Kivu ya Kusini, huyu amekanusha wazi kwamba kusema eneo la Kamanyola halikuikaliwa wala kudhibitiwa wala M23 RDF jeshi la Rwanda hawakuingia katika mji huo unaopatikana kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda.
Asante sana.
Ukitoka sehemu za Kongo ni kuingilia kwenye boda ya Bugarama ili uingie nchini Rwanda. Wazalendo hao ambao mmoja wa viongozi wao tunayetoka kuongea naye amekanusha akisema wazi kwamba ni wao wanaopatikana sehemu hiyo na askari wanaoonekana na au walioonekana wakavalia sare tofauti na zao au tofauti na jeshi la taifa ni askari jeshi wa Burundi ambao walionekana kwenye magiza, raia na wakaaji wasifahamu lolote au kutofautisha, lakini ni wazalendo wanaoendelea kumiliki sehemu zote za mwambao au mtandao wa bonde la mto Ruzizi. Na ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji, sina cha ziada. Ninakuomba kabla uondoke usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha komenti yako, vile vile usikose kushare, yani kupartage kwa wengine, na huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwa idhaa yako ya Kiswahili ya Kuna Nini News. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, na kushukuru wewe uliokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.